Dunia ina mitihani mingi inayowakumba wanadamu. Miongoni mwa mitihani hiyo ni pamoja na maradhi, lakini si hayo tu. Umaskini na ufakiri kuna wakati vinaweza kutufanya tukakumbwa na maradhi kutokana na hali ngumu ya kimazingira.
Ameniambia kwamba nina vijiwe kwenye figo, halafu nina fangasi mpaka kwenye koo, yani nina vidonda vya tumbo kwa wastani. Na vidonda vya tumbo mpaka kwenye koo, lakini hapo hapo kuna tatizo jingine kwenye figo, ndio hilo linalojitokeza hapo. Kwa hiyo vidonda vipo kama vipo, lakini athari kubwa kwenye hivyo vinavyoonekana hapo.
Mtoto Muhammad Juma mwenye umri wa miaka 6 anayeishi Mbagala Maji Matitu anasumbuliwa na tatizo la kichwa kikubwa pamoja na udumavu tangu pale alipozaliwa.
Namshukuru Mungu, mpaka sasa hivi tunakwenda miezi mitatu mara moja. Wakati ilikuwa ni kila siku kila siku, halafu tukawa tunaenda wiki mbili wiki mbili, sasa hivi anakaguliwa miezi mitatu. Nashukuru kwa hilo, miezi mitatu mara moja anaendelea na tiba. Lakini anaendelea vizuri, unaona kama vile mate sasa hana, ingawa mdomo tu uko wazi na anatembea. Ingawa ile miguu itafanywa matibabu kurekebisha, lakini kila kitu amesema kitaanzwa kimoja, kinaenda kimoja polepole. Habari ya kichwa kinaendelea vizuri, sio kama ile hali ilivyokuwa.
Lakini kwa sasa hali yake walau ahueni kidogo. Itakumbukwa Muhammad alisaidiwa bima ya afya na taasisi ya Al-Wadud ili kumrahisishia katika kliniki za hospitali.
Nashukuru Muhammad anaendelea vizuri na ninaishukuru taasisi ya Al-Wadud kwa kufikia hapo alipo.
Lakini hali ngumu ya maisha ndiyo tatizo kubwa zaidi kwao, jambo ambalo inawalazimu wakati mwingine kula mlo mmoja kwa siku au kukosa kabisa chakula.
Katika mahitaji muhimu inakuwa ngumu, sababu mimi sijiwezeshi. Mama yake katika hali hii amekwenda kulima huko kijijini, bwana aenda kulima lima, sasa wameenda kwenye mpunga huko. Kwa hiyo mara nyingi mimi hata kama mlivyokuja mnanikuta niko mimi huyu na huyu bwana, alafu kuna mvulana mwingine wa form 2 hivi mchana mchana anakuwa amerudi. Sasa huduma zinavyokuwa ngumu kwa kweli, malezi yake yanakuwa sio mazuri. Naweza nikapata mlo mmoja, akila shule akirudi siku ninacho jioni anakula, siku hana tunalala. Huduma zinakuwa kama hivi.
Mazingira ya nyumba anayoishi Muhammad na bibi yake ni taabani zaidi. Licha ya kupata sehemu ya kuegesha ubavu, lakini usalama wa nyumba ni hafifu, kwani nyumba haina milango wala madirisha.
Huyu alifanywa operation ya pua na koo. Huwa ana tatizo la koo na kupumua. Huo moyo unajitegemea sasa. Ametakiwa anapata hewa safi mara kwa mara. Sina dirisha. Niliambiwa kabisa huyu akae kwenye hewa safi mara mara kwa mara, awe sehemu ambazo hazina vumbi na zenye hewa. Basi anaanza kukohoa.
Hata sehemu ya maliwato ni mbaya zaidi. Choo cha makuti ambacho ni ngumu kujistiri ndicho ambacho wanatumia Muhammad na bibi yake. Mbali na hayo yote, bado Muhammad anafanya vizuri darasani. Miongoni mwa watoto 25, yeye ni wanne kidarasa. Muhammad anahitaji msaada mkubwa kuanzia malipo ya ada ya shule pamoja na madrasa, vile vile kuongezewa bima ya afya.
Ugumu wa bima, ukikata mwezi huu labda Desemba, miezi mitatu hana tiba. Mpaka itakapokumalizika miezi mitatu ndio sasa inakuwa ni vizuri zaidi. Hivi inakwisha, halafu huwa umeisha kata kabla. Akitokewa na dharura anakuambia bima yako haifanye kazi mpaka baada ya miezi mitatu. Ukikata kama hivi leo mpaka siku 90 ndio anapata tiba. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri kabla haijaisha unakuwa umeisha kata tena. Malipo ya chuo na shule kwa mwaka jana kwa kweli na ndicho kipewa, nilijaribu kukibana bana hivyo mpaka kikafikia. Mpaka kufikia mwezi wa 11 huu shule amekwenda na ile bima nikawa nimepata. Basi yale mengine mengi yatabaki kama yalivyo, lakini kwa huduma ya shule anakwenda. Ada tunalipa shilingi 15,000 kwa mwezi. Alafu kuna na shilingi 30,000 ya chakula. Kwa hiyo ni shilingi 45. Kwa hiyo mchana anakula na ada inapatikana.
Shida na matatizo havizuii furaha ya Muhammad. Bado anacheza na kufurahia maisha. Wewe Na mimi tumshike mkono Mohamed na bibi yake ili kuwakomboa katika hali ngumu ya ufakiri na umaskini, na pia vile vile walau kumpa ahueni kwa maradhi ambayo yanamsumbua.